Je, unajua? Jumatano ni siku ya kuichambua Biblia katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu, barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam.
Wapi? Biblia inachambuliwaje?
Inachambuliwa kwa kujifunza neno la Mungu kitabu kwa kitabu, sura kwa sura, aya kwa aya na mstari kwa mstari. Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya siku mojawapo ya kuichambua Biblia yakiletwa kwetu na askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakaria Kakobe. Hakika hutakuwa ulivyo ukisikiliza mafundisho haya hadi mwisho. Lakini kwanza sikia wimbo ufuatao.
Biblia pia yabadilisha waovu wapate kumjua Mungu. Neno hili chakula cha uzima, huwapa afya wenye udhaifu. Mungu huthibitisha Biblia kwa ishara zinazoambatana. Biblia ina uwezo wote, sio hekima ya wanadamu. Mungu huthibitisha Biblia kwa ishara zinazoambatana. Biblia ina uwezo wote, sio hekima ya wanadamu. Neno hili linaleta furaha, amani, upendo pia baraka, huisha pia latia nguvu, inatupa uzima wa milele. Neno hili linaleta furaha, amani, upendo pia baraka, huisha pia latia nguvu, inatupa uzima wa milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho. Cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Mungu wetu, mkono wako hodari upate kuonekana kwetu tena siku nzuri ya leo tunapokwenda kujifunza kutoka kwako. Mpe kila mmoja wetu kuelewa yale yaliyofichika, ili neno la ufunuo liwe dhahiri kwetu kwamba pazia linaondolewa kwetu na yale yaliyofichika yanakuwa dhahiri kwetu. Asante Mungu mwema, kwa sababu ukuu na uwezo wako utapata kuyaweka yote haya wazi kwetu, ili ikapate kuwa faida kwetu katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema, kwa sababu Roho Mtakatifu sasa unayatwaa yaliyo ya Kristo Yesu na kutupasha habari ili iwe faida kwetu na faida kwa wengine katika jina la Yesu. Amen. Vizuri sana. Somo letu la leo kwa malaika wa kanisa la Smyrna. Kwa malaika wa kanisa la Smyrna. Tunaendelea kujifunza tena leo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Wiki iliyopita tulianza kujifunza sura ile ya pili na tukaanza kujifunza juu ya waraka ulioandikwa kwa ajili ya kwa malaika wa kanisa la Efeso. Na leo tutakuwa tunajifunza sasa yale yaliyoandikwa kwa malaika wa kanisa la Smyrna kutoka katika Ufunuo wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Kwa malaika wa kanisa lililoko Smyrna andika, mstari wa 8.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Simina andika, mstari wa 8 mpaka 11. Haya ndiyo anenayo aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Tulijifunza katika somo lililopita kwamba nyaraka zote zilizoandikwa kwa ajili ya makanisa 7 zinakuwa zimegawanywa katika sehemu 7. Kila waraka unakuwa umegawanywa katika sehemu 7. Na tukitaka kujifunza na kuelewa vizuri yale yaliyomo katika waraka mmoja hadi waraka mwingine, hatuna budi kwenda hatua kwa hatua katika sehemu hizo 7, ndipo tunapoweza kuelewa vizuri yale yaliyoandikwa na jinsi yanavyohusiana na unabii. Tulisema au kujifunza kwamba sehemu ya kwanza inahusiana na mlengwa. Nitakwenda kasi sana hapo kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, lakini kama unataka kuelewa vizuri zaidi itakuwa vizuri kufuatilia yale tuliyojifunza nyuma wakati wa kanisa la Efeso. Sehemu ya kwanza katika kila waraka inahusiana na mlengwa. Sehemu ya pili inahusiana na wasifu wa Yesu Kristo, na sehemu ya tatu inazungumza juu ya sifa njema za kanisa husika, na sehemu ya nne inazungumzia karipio. Sehemu ya tano inazungumzia maelekezo kuhusu jinsi ya kufanya. Sehemu ya sita inazungumzia ahadi kama watu wakifanya yale walioelekezwa, na sehemu ya saba ni unabii kuhusiana na majira ya kanisa. Sasa twende moja kwa moja katika sehemu ya kwanza ya mlengwa. Mlengwa maana yake inazungumzia barua hiyo anaandikiwa nani. Kwa kujifunza mazingira ya kanisa lile, kwamba ni kanisa liko wapi na lilikuwaje na mazingira yepi, hayo yanakuwa ni ufunguo kwa sisi kuyajua yale ambayo yamefichika kuhusiana na kila barua inayokuwa imeandikwa. Sasa mlengwa hapa ni kanisa la Simina. Kwa malaika wa kanisa lililoko Simina andika. Simina ilikuwa ni mji ambao uko kando kando ya bahari, yani tungesema ni mji wa pwani, maili kama 40 hivi kutoka Efeso, pale ambapo tulijifunza habari zake safari iliyopita. Mji huu wa Simina ulikuwa ni mji ambao uko katikati ya msafara mkubwa, au tungesema barabara kubwa ya wafanyabiashara ambayo ilikuwa inaanzia Rumi mpaka India. Wafanyabiashara walikuwa na namna fulani ya njia yao ya kibiashara kutoka Rumi mpaka India kupitia Uajemi au Iraq kwa leo. Na sasa huu mji ulikuwa katika njia hiyo. Kwa ina maana kutokana na biashara iliyokuwa inafanyika kwa sehemu kwa namna kubwa sana katika eneo hili, katika njia yote hiyo kutoka Rumi, mji wa Rumi mpaka sehemu za India, mji huu ulikuwa kwa haraka sana, mji huu wa Simina. Lakini sio tu kwamba ulikuwa mji ambao ulikuwa sana, lakini kuna mazingira fulani ambayo yalikuwepo katika mji wa Simina ambayo ndio hasa yanatupa vizuri Kuelewa yale yaliyokuwepo na Yesu alipokuwa anazungumza juu ya kanisa hili kulikuwa na mazingira ya namna gani, na itakuwa ni rahisi zaidi kuelewa yale ambayo yalikuwa yanafuata katika waraka huu. Tutapata picha iliyokuwepo, itakuwa kana kwamba sisi tulikuwepo nyakati hizo kanisa la kwanza, na kujua kwa uhalisi wake kwamba ni kipi ambacho kilikuwa kinazungumzwa katika mazingira gani. Hapa Simina kulikuwa na watu wengi sana waliokuwa naabudu miungu, na mungu mkuu katika hiyo miungu aliyekuwa anaabudiwa na sehemu kubwa sana ya watu alikuwa ni mungu aliyekuwa anaitwa Zeu. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 14, Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari ule wa Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 13, tunaona juu ya huduma ya Paulo na Barnaba ambayo hatimaye iliwafanya watu wale kumwita Barnaba Zeu. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona kuwa na imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona aliyofanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye alikuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Kulikuwa na mahekalu mengi hapa Simina ya mungu aliyeitwa Zeu, na mahekalu haya yalikuwa na makuhani wa miungu. Na hapa tunaona juu ya kuhani Zeu. Kwa hiyo baada ya kuona miujiza ile, baada ya kuona Paulo ametoa mamlaka hayo na kusema simama kwa miguu yako sawa sawa, wakamwona ni Mungu. Kwa hiyo wakamwita Zeu, wakaona huyo ndio Zeu wao, huyo ndio Mungu wao, maana ndiye Mungu Zeu ambaye alikuwa anaabudiwa sana kama Mungu mkuu wa mji wa Simina na maeneo yale yaliyokuwa yanazunguka Simina. Lakini hakuwa ni Mungu tu Zeu anayeabudiwa, lakini kutokana na jinsi walivyokuwa wanatoa heshima sana kwa Zeu ambaye alikuwa ni sanamu tu, wafalme waliokuwa wanaingia katika ufalme wakatamani sana kwamba waweze kuabudiwa wao nao. Kwa hiyo kikaanzishwa kitu ambacho kilikuwa ni ibada ya kuabudu wafalme. Kulikuwa na mahekalu ya Zeu, lakini yakaanzishwa mahekalu katika mji wa Simina, mahekalu ambayo yalikuwa yanamwabudu mfalme aliyekuwa madarakani. Kwa hiyo ikawepo dini ya kuachilia mbali dini za kuabudu miungu, ambayo mungu mmoja mkubwa kati ya miungu hiyo alikuwa Zeu, lakini ikawepo sasa dini ya kuabudu wafalme, na yakajengwa mahekalu mengi tu kwa fedha za himaya ya Kirumi au Roman Empire. Na sasa wale wafalme waliokuwa wanatawala himaya ya Kirumi nyakati hizo wakawa wanaabudiwa, na watu wakawa wanakwenda katika mahekalu na kuabudu wafalme hao. Na awaye yote ambaye hatimaye awaye yote ambaye alikuwa hataki kuabudu wafalme hawa alikuwa katika matatizo makubwa sana. Mtu aliyeabudu miungu alivumiliwa, hakupata matatizo, hakupata mateso. Lakini mtu ambaye alikuwa anasema yeye anaabudu Mungu mmoja aliye juu mbinguni, Huyo tayari alikuwa katika hatari ya kupata mateso hata kuuawa, kwa sababu haikukubalika juu ya Mungu mmoja aliye mbinguni. Hilo lilikataliwa kiserikali kabisa katika himaya ya Rumi. Haikukubalika imani ya kuabudu Mungu mmoja aliye mbinguni. Lakini ulikuwa na mawili ya kuchagua. Aidha utakuwa unamwabudu mfalme aliyekuwepo madarakani, au utakuwa unamwabudu Zeu au miungu mingine. Kwa hiyo utakuwa mwabudu miungu au utakuwa mwabudu mfalme. Kwa hiyo wengi sana walichagua kuabudu miungu na wengine walichanganya pamoja, walichagua kuabudu miungu na wengine wakachagua kuabudu mfalme, lakini wengi waliyachanganya pamoja. Waliabudu miungu na wakati huo huo wakawa wanamwabudu mfalme. Sasa kama ambavyo tungetarajia, watu waliokolewa ingekuwa vigumu kwao kuabudu miungu na vile vile ingekuwa vigumu kwao kumwabudu mfalme. Na sasa hilo likawa ni chanzo kikubwa sana cha mateso. Sasa wakati Yohana akiwa ametupwa katika kisiwa cha Patmo na kupata ufunuo huu wa Yohana, Yohana yeye naye ambaye alikuwa ametupwa hapa katika kisiwa cha Patmo, alikuwa ameletwa hapa katika mateso na mfalme ambaye alikuwa anaongoza nyakati hizo. Tutaweza kuona zaidi wakati wa unabii, lakini ili itupe kitu fulani cha kuanzia, alafu ndio tutaweza kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuelewa yale yanayoendelea. Hapa wakati huyu Yohana alikuwa ameletwa katika kisiwa cha Patmo, kulikuwa na wafalme wawili ambao wametangulia, ambao walikuwa wameleta mateso ya kutisha sana juu ya kanisa la Mungu. Na mfalme wa kwanza alikuwa anaitwa Mfalme Nero, ambaye tutaona habari zake zaidi tutakapokuwa tunafika kwenye sehemu ya saba na ya mwisho, tutakapokuwa tunaangalia unabii unahusiana na kanisa la Smyrna na jinsi unavyohusiana na majira ya kanisa kama tulivyojifunza kutoka wakati ule wa Kristo Yesu wa mwaka 33 ule wa nyakati za kanisa la kwanza mpaka wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Ndio hayo yako katika unabii kama tulivyojifunza huko nyuma. Sasa mwaka 37 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 68, mwaka wa 37 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 68 baada ya Kristo, alitawala mfalme aliyeitwa Mfalme Nero. Mfalme huyu ndiye alikuwa mfalme wa himaya nzima ya Kirumi. Wakati wa utawala wa Mfalme Nero kulikuwa na mateso ya kutisha sana kwa kanisa la Mungu, kanisa la kwanza. Na chini ya Mfalme Nero, pamoja na kwamba waliuawa watu wengi, lakini miongoni mwa mashujaa wawili wa imani ambao tunafahamu waliouawa katika mateso chini ya Mfalme Nero alikuwa Mtume Petro ambaye aliuawa mwaka wa 67 baada ya Kristo. Tutaona juu ya kifo chake kilivyotokea na chanzo chake. Na mwaka 68, mwaka mmoja tu baada ya Mtume Petro kufariki na kuuawa kwa amri ya Mfalme Nero, ndipo alipouawa Mtume Paulo vile vile kwa amri ya Mfalme Nero. Tutaona jinsi ambavyo Petro alivyokufa kifo chake na jinsi ambavyo Mtume Paulo alivyokufa kifo chake chini ya Mfalme Nero ambaye alitawala kati ya mwaka 37 baada ya Kristo mpaka mwaka 68 baada ya Kristo. Sasa mateso yalikuwa makali sana wakati wa Mfalme Nero. Hata mji mzima mzima wa Rumi uliunguzwa moto. Tutaona juu ya jinsi mji mzima mzima wa Rumi ulivyounguzwa na mfalme huyu aliyekuwa kichaa wa ajabu sana na muuaji wa ajabu sana. Tutaona zaidi tutakapokuwa katika sehemu ya saba, tutakapokuwa tumeenda ndani zaidi katika mambo haya ya unabii na jinsi alivyotimizwa.
Lakini hapa nataka tupate kitu kimoja tu ambacho kitatusaidia kuelewa yale yanayotangulia baadaye, yanayofuata baadaye kidogo. Sasa baada ya mfalme Nero kuwa amefariki, ndipo alipokuja mfalme mwingine sasa kutawala ambaye aliitwa Domitian. Domitian. Ile Nero ni Nero tu kawaida, Nero. Mfalme Domitian yeye alitawala sasa kuanzia mwaka 81 baada ya Kristo mpaka mwaka alitawala sasa alitawala baada ya Nero, mara tu baada ya Nero alitawala huyu mfalme Domitian, lakini mateso zaidi ya Wakristo yalitokea katika mwaka 81 mpaka mwaka wa 96 baada ya Kristo, na hapa yalikuwa chini ya huyu mfalme Domitian. Sasa wakati wa utawala wa mfalme Domitian ndipo huyu Yohana alipokamatwa. Wakati huo mitume wote katika wale mitume 12 walikuwa wameshafariki wote kwa mateso makubwa, akawa amesalia tu mtume Yohana. Na hapa ndipo alipokuwa amekamatwa kwa amri ya mfalme Domitian, na baada ya kuwa amejaribu kumtesa kwa kila namna, kama tutakavyoweza kuona huko mbele kidogo, ndipo walipoamua kumtupa katika kisiwa cha Patmo ili yamkini aweze kufa tu kule, kwa sababu kisiwa cha Patmo kilikuwa ni kisiwa ambacho hakina uhai, viumbe hawawezi kuishi, hata mimea tu ilikuwa ni vigumu kuishi, kwa sababu kilikuwa ni kisiwa cha ardhi iliyokuwa chumvi chumvi. Sasa ina maana yakawa mateso mazito sana, na eneo zito sana lililokuwa lina mateso ya kutisha sana lilikuwa ni hili eneo la kanisa la Simina. Lilikuwa sehemu hii wa Kristo katika Simina waliteswa sana. Hata hawa akina Paulo, akina Petro, akina Yohana walikuwa wanafanya huduma zao katika sehemu hizi mpaka hatimaye walipokuwa wamekuwa katika mateso. Sasa hapa ina maana wafalme wawili watesaji wakubwa wamekwisha pita, na kanisa la Simina watu wanauawa kwa namna ajabu sana, wale ambao ni Wakristo. Kama tulivyozungumza, kutokana na kutokukubali kuabudu miungu na vile vile kutokukubali kumwabudu mfalme. Kama mtu hayuko tayari kumwabudu mfalme, alikuwa anauawa mara moja tu, na wanauawa kwa namna ya kutisha tu, kwa namna wakati wa kutupa kwenye simba, wanatafunwa na kuchanwa chanwa, kama tukavyoweza kuona juu ya maaskofu kadha wa kadha wa kanisa la makanisa nyakati hizo walivyouawa, pamoja na askofu wa kanisa la Simina. Tutaweza kuona hilo katika mambo ya unabii hapo mbele, jinsi yalivyotimizwa katika nyakati hizo husika. Sasa hapa walikuwa wameshapita wafalme wawili watesaji wakubwa, mfalme wa kwanza Nero, halafu mfalme wa pili huyu Domitian ambaye alimtupa Yohana katika kisiwa cha Patmo. Hapa katikati wakawa wameshakufa watu wengi sana, pamoja na Petro alianza kuuawa mwaka wa 67 baada ya Kristo, na Paulo aliyeuawa baada mwaka wa 68 baada ya Kristo. Sasa baada ya kuwa wameuawa hivyo hawa na Wakristo wengi sana, watu waliokoka wakiwa wameuawa kwa mamia kwa mamia yao, maelfu elfu walikuwa wanauawa nyakati hizi. Sasa ikawa huyu amekamatwa Yohana na kutupwa katika kisiwa cha Patmo chini ya mfalme, kwa amri ya mfalme Domitian, kama tulivyoweza kuona hapa mapema kidogo. Sasa huko kisiwani Patmo alipopewa ufunuo na kuandika waraka wa kanisa, waraka kwa malaika au kwa kiongozi wa kanisa la Simina au kwa mchungaji alikuwa analichunga kanisa la Simina, kiongozi mkuu wa kanisa la Simina, kama tulivyojifunza juu ya maana ya malaika huko nyuma.
Akasema sasa Yesu hapa kwamba mateso yataendelea katika kanisa la Smirna. Tayari wafalme wawili wamekwisha anza mateso, lakini mateso haya yatakwisha baada ya wafalme 10. Sasa hili ndilo ambalo liko hapa ambalo tutaliangalia zaidi katika unabii, hili linalotajwa hapa katika mstari ule wa 10. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Hapa walikuwa wamekwisha kuwa na dhiki siku 2 tayari, lakini akawaambia mateso haya yataisha baada ya siku 10. Siku moja katika unabii hapa ilikuwa inazungumzia mfalme mmoja. Kwa hiyo dhiki itakwisha baada ya siku 10, maana yake dhiki itakwisha baada ya wafalme 10 kuisha. Itaendelea. Hayo mnayopata Smirna yataendelea. Mateso hayo yataendelea mpaka wafalme watakapotimia 10. Ndio maana hayo kwamba mambo yatakayokupata yataendelea mpaka siku 10, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Tayari walikuwa na dhiki. Hapa inaandikwa katika mstari wa 9, naijua dhiki yako. Tayari hiyo dhiki ilikwisha anza, lakini sasa Kristo Yesu akasema itaendelea mpaka wafalme 10 watakapokuwa wametimia. Baada ya hapo dhiki hiyo itakuwa imekwisha. Sasa tutaona sasa juu ya unabii huo na jinsi ambavyo kama tulivyodokeza kule nyuma kwamba katika unabii kanisa la Smirna linazungumzia kipindi cha kuanzia mwaka wa 100, mwaka wa 100 baada ya Kristo mpaka mwaka wa 312. Mwaka wa 312 sasa hapa ndipo ulikuwa mwisho wa wafalme 10. Na mwaka huo, mwaka wa 312, ndipo alipotokea mfalme mwingine aliyeitwa Constantine. Mfalme Constantine yeye ndiye ambaye alikuja kubatizwa na ndiye aliyenyunyiziwa maji usoni, ndio mfalme wa kwanza kunyunyiziwa maji usoni, na ndivyo ubatizo wa kunyunyizia maji usoni ulipoanza, kwa sababu huyu mfalme Constantine alipoamua kukubali Ukristo, alitangaza kwamba Ukristo uwe ndio dini ya himaya nzima ya Rumi. Kwa hiyo Ukristo ukakubalika baada ya mateso ya wafalme 10, na furaha ya Wakristo iliyokuwepo, wakapunguza viwango. Wakaona kama mfalme Konstantini wakimbatiza katika maji tele, kwa sababu ameamua kuwa Mkristo kama ilivyo kawaida na Biblia isemavyo, kama walivyokuwa wanafanya tangu nyakati za kanisa la kwanza, huenda anaweza kukasirika akaleta mateso tena kama mwanzo, kama wale wafalme 10 waliotangulia. Kwa hiyo ili asilete mateso, wasimuudhi, wakaona kwamba itamuudhi kwenda kumbatiza katika maji tele, ndio walivyobuni kuleta maji katika kibakuli na kuweka msalaba usoni katika maji, na ndipo kunyunyiziwa maji namna hiyo katika ubatizo kulikoanza kwa mfalme Constantine, ambako kumeendelea mpaka leo katika makanisa mbalimbali ya Kikatoliki, ya Kiluteri, ya Kianglikana na kadhalika. Sasa tutakwenda hatua kwa hatua na kuona jinsi ambavyo mateso haya yalivyokuwepo. Leo tunakwenda mpaka mwaka wa 312 katika unabii, na ndipo katika unabii tutakapokwenda katika wiki ijayo kwa neema ya Bwana tena, kama Bwana atatupa neema, tutakwenda za kuangalia juu ya waraka kwa kanisa la Pergamo, ambapo katika unabii hilo linaanzia mwaka wa 312 sasa, ambapo ndipo mfalme Constantine alipoanza kuingia madarakani na Ukristo ukakubalika, akanyunyiziwa maji usoni, na sasa Ukristo ukawa ni dini ya himaya nzima ya Rumi, na ndipo kanisa Katoliki lilipoanza vitu vya ajabu ajabu. Tutakuja kuona sasa.
Tafadhali geuza upande wa pili wa kaseti hii.
Sanamu kuingia kanisani. Sasa hapa tu tumejaribu kwenda hivyo kwa haraka haraka hivyo katika historia na katika mambo ya nabii ili tupate kujua hiki kinachoandikwa sasa juu ya mtakuwa na dhiki siku 10, na tutakuja kuona huko baadaye. Lakini hapa tulitaka kufahamu kwamba wakati huyu Yohana ndiye ameletwa hapa katika kisiwa cha Patmo na mfalme Domitian, ambaye huyu alikuwa ni mfalme wa himaya nzima ya Rumi hapa. Lakini wamepita wafalme wawili, wamepita mfalme wa kwanza Nero, sasa huyu ni wa pili. Sasa ndio wanaambiwa mateso haya ambayo yalikuwa makali sana zaidi katika eneo la Smyrna yataendelea mpaka wafalme 10 watakapokuwa wamekwisha pita. Kwa hiyo mlengo hapa ni kanisa la Smyrna. Tumeona mazingira yake sasa. Kila mfalme alitaka kuabudiwa. Mtu awaye yote atakaye kumwabudu sasa alipata mateso mazito sana. Petro hakuweza kufanya hivyo, Paulo hakuweza kufanya hivyo, Yohana hakuweza kufanya hivyo, wakapata mateso hayo, na wengine wengi ambao tutaona habari zao jinsi walivyoweza kusimama imara katika imani. Sasa hilo ndio kanisa mlengo wa kanisa la Smyrna. Sasa tupige hatua tena, tuende katika sehemu ya pili ya waraka huu. Tumejifunza sehemu ya pili sasa, Yesu Kristo akiwa anazungumza na kanisa ambalo ni mlengwa, atakuwa anazungumza, anajitambulisha kwa wasifu ulio tofauti. Katika kila kanisa anajitambulisha kwa wasifu ulio tofauti tofauti na jinsi anavyojitambulisha anapokuwa anapeleka ujumbe wake kwa kanisa jingine. Tuliona wakati alipokuwa anazungumza na kanisa la Efeso, katika mstari wa kwanza sura ile ya pili, alijitambulisha kwa wasifu tofauti. Alisema, haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yaendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Huo ni wasifu wa Yesu Kristo alipokuwa anazungumza na kanisa la Efeso. Sasa wakati anazungumza na kanisa la Smyrna, amebadilisha wasifu wake, anazungumza akiwa na wasifu mwingine. Hapa katika mstari wa 8 anasema, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Tulijifunza kwamba kila anapozungumza, akiwa anazungumza katika wasifu tofauti, ule wasifu anaozungumza katika habari zake ulikuwa na maana, ulikuwa na maana tofauti ambayo inahusishwa tofauti kabisa na mazingira ya kanisa hilo ambayo yako tofauti na mazingira ya kanisa jingine. Utaweza kuona katika Pergamo ile mstari wa 12, wasifu unabadilika, wasifu wa Yesu unabadilika. Haya ndio anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Katika mstari wa 18 juu ya Thiatira wasifu unabadilika. Haya ndio anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Utaona kila kanisa hapo mpaka kanisa la mwisho la Laodikia, wasifu wa Yesu unabadilika, na wasifu ule unazungumzia kitu, unaelezea kitu kuhusiana na yale ambayo yako katika kanisa la Smyrna na yale ambayo yanaambatana na unabii, yale ambayo yako yanahusiana na kanisa hilo husika kama hapa Smyrna, na yale ambayo yanaambatana na kanisa hilo katika unabii, kama ambavyo tumejifunza kwa undani katika somo lililopita tulipokuwa tunaangalia juu ya malaika, juu ya waraka kwa malaika wa kanisa la Efeso. Sasa basi hapa tunaona wasifu wa Yesu Kristo, na hapa anajitambulisha, hayo ndio anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Kwa nini anajitambulisha hivi hapa wakati analeta ujumbe sasa kwa kanisa la Efeso, kwa ajili ya ujumbe wa kanisa? Kwa nini anajitambulisha hivi anapoleta ujumbe kwa kanisa la Smyrna? Haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho. Hapa alikuwa anazungumzia kwamba mimi ndio wa kwanza kuabudiwa na mimi ndio napaswa kuwa wa mwisho kuabudiwa. Na hapa alikuwa anazungumzia hususan jinsi ambavyo miungu hawa hawapaswi kuabudiwa na jinsi ambavyo hakuna mfalme yeyote anayepaswa kuabudiwa.
Mimi ndiyo mfalme wa wafalme na ndiyo wa kwanza ninayepaswa kuabudiwa na wa mwisho ninayepaswa kuabudiwa. Kwa hiyo miungu wengine wote hawa hawapaswi kuabudiwa na nyinyi, na tena wafalme wote hawa hawapaswi kuabudiwa na nyinyi. Mimi ndio wa kwanza na wa mwisho ninayestahili kuabudiwa. Biblia inasema katika Mathayo sura ile ya 4, Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 10. Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 10, ndipo Yesu alipomwambia hapa, anamwambia Ibilisi, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Useme wote, msujudie Bwana Mungu wako. Tukisema kwa sauti wakati wote inakuwa rahisi kuyaweka moyoni. Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ndiyo, yeye peke yake inazungumzia wa kwanza na wa mwisho. Ndiyo, yeye peke yake, kile kilichoko peke yake, maana yake ndio cha kwanza na tena ni cha mwisho. Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo hapa alikuwa anazungumzia kwamba mimi ni wa kwanza, tena mimi ni wa mwisho. Mimi ndiye ninayestahili kuwa wa kwanza kuabudiwa na tena ni wa mwisho kuabudiwa. Zeu hampasi kumwabudu wala miungu mingine, tena hampasi kumwabudu mfalme Nero wala mfalme Domitian, hata wafalme wengine watakaoendelea kuja, kwa sababu mimi ndiye ninayepaswa kuwa wa kwanza wa kuabudiwa na tena wa mwisho wa kuabudiwa. Haleluya! Lakini sio hilo tu lilomfanya kujitambulisha kama wa kwanza na wa mwisho, lakini akasema hapa, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Tuseme wote, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Ndiyo, hapa alijitambulisha hivyo kutokana na watu wengi waliokuwa wamekwisha kufa tayari katika mateso. Petro mwaka ule mwaka 67 baada ya Kristo, kama tulivyotangulia kuangalia kwa ufupi, na mwaka 68 ambapo mtume Paulo alikuwa amekufa, na wengi pamoja nao. Hapa tunawataja tu viongozi wakuu wa kanisa, lakini washirika walikuwa ni maelfu elfu waliokufa wakati wa kipindi hicho. Sasa hapa anajitambulisha kwamba ndugu zangu, ninyi mnakumbuka kwamba mimi nilikufa. Mimi nilikufa. Si mnakumbuka jinsi nilivyoteswa, nikapigwa mijeredi, hatimaye nikagongomewa msalabani, nikachoma mkuki ubavuni, hatimaye nikafa. Watu wakashangilia, wakanidhihaki kwa namna kubwa, uliokoa wengine, jiokoe nafsi yako, na sikufanya chochote, wakanidhihaki, anamwita Eliya. Si mnakumbuka jinsi nilivyokuwa nilivyoteswa na hatimaye nikafa. Lakini hapa sasa mimi niko mzima, niko mbinguni, niko hai, nimeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo akawaambie msiogope kifo, kwa sababu kama mkifa katika imani bila kutetereka, bila kutetereka mtakuwa hai. Haleluya. Lakini kama mkikubali kupunguza viwango vya imani halafu mkafa mbali na imani, mtaenda katika kufa tena, mtaenda katika mauti ya pili ambayo ni motoni milele na milele, ndio mauti ya pili. Mkiogopa kufa sasa, mkifa mbali na imani, mnaingia katika kufa milele, mnaingia katika mauti ya milele. Ndio maana tunaweza kuona ahadi yake mwishoni hapa, kama tukiweza kuangalia mbele, anawaambia katika mstari wa 11, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Yeye ambaye atakubali kufa katika imani, yeye ambaye atakubali kufa katika imani hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Yeye anayekwepa kufa ili aweze kunusuru nafsi yake katika ulimwengu huu atapatikana na madhara ya mauti ya pili, atakufa tena kifo kibaya zaidi, kwa sababu kitakuwa kifo cha milele. Kwa hiyo akasema, mimi nilikuwa nimekufa, si mnakumbuka? Nilikuwa nimekufa mimi, lakini sasa ni hai tena, nitakuwa hai milele na milele. Yeye ambaye anasimama imara katika imani pamoja na kufa katika imani, ajue kwamba atakapokufa anakuwa hai. Angalia Yohana, maneno ya Yesu. Yohana sura ile sasa ya Yohana sura ile ya 11. Yohana sura ile ya 11 mstari ule wa Yohana sura ile ya 11 mstari ule wa 21 mpaka mstari ule wa 26. Yohana 11:21 mpaka 26 tunasoma. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi. Useme wote, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Ndiyo. Hili ndio lilimfanya kusema nalikuwa hai lakini sasa nalikuwa nimekufa lakini sasa ni hai. Maana yake ni kwamba yeyote ambaye anamwamini Yesu, kama akifa kama alivyokuwa amekufa Lazaro, atakuwa bado anafanya nini? Anaishi. Atakuwa bado yuko hai milele na milele mbinguni. Na tena yeyote ambaye anaishi na kuendelea kumwamini hata kufa kabisa hata milele. Hapa alizungumzia mambo yote mawili kwa wakati mmoja. Alisema inategemea Mungu anataka kutukuzwa kwa njia gani. Yeye ambaye anaishi na kuendelea kumwamini anaweza Bwana akampitisha katika mateso mazito asife mpaka akafa kifo cha kawaida. Hapa alikuwa anamzungumzia Yohana mtume ambaye aliteswa katika mateso yote mpaka wakakata tamaa, huyu mtu hawezi kuuawa, na hata wakichoma mkuki unapinda, wakijaribu kumkata kwa upanga, upanga ule hauingii katika shingo, wakimchoma kwa mafuta, mafuta yale hayakuweza kumuunguza Yohana. Mwisho wakakata tamaa, wakamtupa katika kisiwa cha Patmo, wakasema basi huko atakufa kwa sababu hakuna uhai katika kisiwa wala hamna mtu mwingine huko ambaye atamsaidia kuishi. Na ndiko alipokwenda kupata ufunuo Yohana. Hata akarudi tena na nyaraka hizi kwa makanisa 7 mpaka akafa tu kifo cha asili. Aliishi lakini akaendelea kuamini, akaendelea kumwamini Bwana akampitisha katika hayo yote. Lakini vile vile akasema wakati mwingine kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa makusudi yake tukaweza kuyaona hapa mbele kidogo, ataturuhusu tupite katika mateso, wakati mwingine mpaka kufa kabisa. Lakini akasema likiwapata lolote kati ya hayo msibabaishwe, msifikiri wakati wote mtaishi na msife. Mnaweza kupata mateso mpaka mkafa kama alivyowapata Petro, alivyowapata Paulo. Lakini msibabaishwe, kwa sababu hata mkifa mnakuwa hai milele na milele. Maana mimi nilikufa, lakini sasa ni milele mbinguni. Angalia, ninazungumza na Yohana. Haleluya. Na vivyo hivyo sasa ninyi nani mtakuwa hai. Kwa hiyo msiogope mambo yatakayowapata ambayo yatatokea mbele yenu katika nyakati za wafalme 10, katika dhiki siku 10. Msiogope. Kama ni kufa, simama imara katika imani, uwe mwaminifu hata kufa. Sio tu utaishi milele, lakini utapata taji ya uzima kama tutakavyoweza kuona hapa mbele kidogo. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo Yesu Kristo anajitambulisha kwa wasifu huu sasa, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, tena mimi nilikuwa ni yeye aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Haleluya. Sasa baada ya hilo, baada ya kuangalia sehemu ya pili kama kawaida, sasa tunakwenda katika sehemu ya tatu, sifa njema za kanisa. Tulijifunza kwamba atakuwa na sifa njema za kanisa, atazungumza kwanza, halafu atakuja kuzungumza juu ya karipio.
Tuliona juu ya sifa njema za kanisa la Efeso, jinsi ambavyo hawakuwa radhi wala kuyavumilia mafundisho ya Wanikolai. Tulijifunza juu ya Wanikolai ni akina nani na jinsi ambavyo kanisa la Efeso walikuwa kuyaridhia makanisa, kuyaridhia mafundisho ya Wanikolai. Sasa hapa tunaangalia juu ya sifa njema za kanisa. Na nne, sehemu ya karipio. Hapa sasa tutaunganisha kwa sababu moja muhimu ambayo itajipa yenyewe tunapoendelea kujifunza hapa. Sifa njema za kanisa ambazo anazisema Yesu Kristo hapa zinapatikana hapa sasa katika mstari ule wa 9. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Aha. Hapa kanisa la Smirna lilipata sifa kubwa sana kwa Bwana Yesu, na sifa ambayo inamwagwa hapa kwa kanisa la Smirna ni jinsi ambavyo walipita katika mateso mazito, lakini hawakuikana imani. Na hata pale ambapo Mtume Petro alikufa, hata pale ambapo Mtume Paulo alikufa, bado walisimama imara katika imani. Na sasa mbele ya watu wote, mbele ya watu wasioamini, kanisa la Smirna lilionekana ni maskini, ni watu maskini, watu ambao wanauawa kila kukicha, wanaburutwa na kuuawa, wanatupa kwenye simba, simba wanawatafuna, wanauawa tu kama mchezo, wanakatwa vichwa, wanauawa. Walionekana ni maskini mbele ya watu wasiojua mambo ya rohoni. Na kama Paulo mtume anavyosema hapa katika Warumi sura ile ya 8 mstari wa 36, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mstari wa 37. Hapa Paulo mtume sasa, kama nilivyotangulia kuzungumza, anazungumza juu ya jinsi ambavyo kanisa lilivyokuwa kama kondoo wa kuchinjwa, kwa sababu wanachukulia tu watu wanauawa katika visa vya ajabu ajabu ambavyo tunaweza kuviona hapa mbele. Visa tu vinazuliwa na mfalme juu ya watu waliookoka, halafu wanakamatwa, wanachinjwa, wanauawa, kondoo wa kuchinjwa. Kwa hiyo ikaonekana kama watu ni maskini, wanateswa sana katika dhiki, lakini bado tu wanaendelea na imani tu, bado wanaendelea na imani. Akasema, akalisifu kanisa la Smirna kwamba mmeendelea kukaa katika umaskini huo bila kuikana imani, lakini nyinyi hamjui. Inaonekana kwa watu wasiojua mambo ya rohoni, ninyi ni maskini, lakini ninyi ni matajiri sana mbele zangu. Kaka zangu, dada zangu, maana ya maneno haya ya Yesu ni kwamba mtu anapokuwa anateswa, anaudhiwa, anaonewa kwa sababu yeye ameokoka, kwa sababu tu ya imani ya Ukristo, ataonekana maskini sana, atadhihakiwa sana kama maskini cha ajabu cha kutupa. Unaonaje? Unawazaje? Kama mwanamke atakuwa anakuja mahali kama hapa na atakuwa amesimama imara katika imani na kushika mafundisho tunajifunza mahali hapa, na mumewe korofi huyu, mlevi, jeuri, na akirudi kule nyumbani mahali kama hapa, tukimaliza narudi wakati mwingine usiku, atateswa, atatukana maneno mengi sana, atatukana, wewe ni mke wa Kakobe, Mnaenda tu kule ni uzinzi tu, hakuna chochote kinachoendelea kule. Atadhihakiwa na kutajiwa maneno ya ajabu sana ya kutisha, wakati alikuwepo tu hapa akijifunza neno. Na wengine watapigwa, na wengine wanawake wengine watatoka mahali kama hapa, watakuja kama wataenda kule. Sio tu watapigwa, watavuliwa nguo zao kabisa. Wengine watavuliwa nguo zao, wataachwa barazani. Kwa hiyo itakuwa ni kupigwa tu hivyo hivyo, kupigwa tu na mimi bado mtu anakuja kanisani, kupigwa tu, anadhihakiwa, anakejeliwa, anatukanwa mbele ya watoto, anatukanwa mbele ya watu wote wapangaji katika nyumba. Ni maneno ya kila namna kwa ndugu na wa ukoo wa kila mahali, ni kudhihakiwa tu kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo. Mtu wa namna hiyo, kwa macho ya watu wasiojua mambo ya rohoni, anaonekana ni nani? Anaonekana ni nani? Maskini kabisa. Huyu mtu angalia. Na wakati mwingine mume anaweza kuja juu akasema ndio, haya omba basi tuone, omba basi tuone, hata mwambie Kakobe akuombee. Omba hapa sasa hivi, ameshika kiboko. Omba sasa hivi basi nione kama ombi yako yatajibiwa hapa, kwamba sitakucharaza, nitakucharaza hapa. Omba, omba, kemea, kemea hapa nione. Anapigwa bado. Yaani kama Mungu wake huyo wa Full Gospel hajibu, kama Mungu wake huyo hana kitu, hana uwezo, yeye ni maskini. Kwa hiyo anaweza kudhihakiwa hata watoto wadogo, hata wasichana wengine wadogo wadogo, hata wanawake wengine waliolewa juzi wanaweza wakasema, wewe mama, haya mambo yote yanayokupata, kwa nini yakupata yote haya? Usingeacha tu imani, usingeacha imani tu. Angalia unakosana na huyu, angalia sasa hivi, unaangalia yule mwenzako ameachika, na wewe tena uachike, wakati mmeo ana uwezo, mmeo wako ana nafasi nzuri. Unajitia katika mambo ya kitotototo, mambo ya kijingajinga ya nini haya? Si afadhali uachilie tu mbali. Kwa hiyo unaonekana maskini mbele ya watu, kiasi kwamba wakati mwingine hata ukiwa kwenye kikao cha ndugu zako na jamaa zako na rafiki zako zamani mliokuwa mnapendana wakati wa kuokoka, hata ukiwepo tu pale, wote wanakubeza. Wakati mwingine una kazi nzuri kuliko wao, lakini wanakubeza pamoja na kazi yako ambayo ya juu kuliko wao. Wakati mwingine una hiki au kile wao hawana, lakini wao unaonekana maskini, wanakushangaa. Hivi wewe akili zako vipi? Katika makanisa yote umeona mahali pa kusali ni Full Gospel. Wewe kanisa hilo ambalo limechafuka, kila mahali na neno ovyo, kila mahali ni mambo ya ajabu ajabu tu yanayosema juu ya Kakobe. Wewe unawezaje kusali mahali kama hapo? Mtu na heshima zako na elimu yako, mtu na kisomo chako, mtu na uwezo wako, mtu na nafasi yako, una mume wa namna hii, mbona unajidhalilisha mwenyewe? Kwa hiyo mbele ya jamii unaonekana maskini. Sasa kabisa. Angalia mtu huyu, kabla ya kuokoka alikuwa na hiki na hiki, saizi amekongorokewa kila kitu, hana hiki hana kile. Angalia jinsi alivyo. Kule Kakobe anachukua vitu vyao vyote, kila kitu anachukua vitu vyao vyote. Sinamwona jinsi alivyo huyu. Unaonekana maskini. Hata wakati mwingine ukitambulika kwamba wewe unasali mahali kama hapa, basi watakutaja kwamba huyu mtoto wa Kakobe, lakini kwa dhihaka na kejeli na kebehi kubwa sana. Kaka zangu, dada zangu, Yesu anasema kama tunapita katika mazingira namna hiyo yanatufanya tuonekane maskini mbele ya jamii, mbele za Yesu sisi ni matajiri. Kwa sababu utajiri wa Yesu unapimwa kutokana na mateso yetu. Iko hivi, kwa nini mateso yanawapata watu waliookolewa mpaka kufikia mahali watu wanakufa kwa kukatwa vichwa, kama Paulo mtume alikufa kwa kukatwa kichwa kwa amri ya mfalme Nero, kama tukavyoweza kuona mbele kidogo? Kwa nini nafikia hapo? Imani halisi ya mtu aliyeokoka inapimwa kwa mateso na maudhi na kejeli na kebehi. Ina maana tunaweza kutofautisha kati ya Mkristo feki na Mkristo halisi kwa mateso na maudhi na kejeli na kebehi. Hapo ndipo tunaweza kutofautisha ipi ni ngano na yepi magugu. Nyakati za wakati taifa lile lililosambaratika la Urusi, ambapo lilikuwa haliruhusu Ukristo katika taifa zima la Urusi. Ilikuwa ni marufuku. Ni majuzi juzi tu hapa baada ya ukomunisti kusambaratika kule Urusi, ndipo sasa Ukristo umeanza kuhubiriwa kule, hata crusade zinafanyika, milango imefunguka. Ni majuzi juzi tu hapa. Lakini miaka ile ukomunisti uliposhamiri kule Urusi, ilikuwa ni marufuku Ukristo kuonekana kule Urusi. Na walikuwepo Wakristo, walikuwepo watu wameokolewa ambao wao walikuwa wanaabudu katika walikuwa wanaabudu sehemu za maficho, sehemu za mafichoni ndio walikuwa wanaabudu. Na walikuwa wanatafuta sehemu za mafichoni kwenye magodown, mafichoni kabisa kwenye magodown huko ndio wanafanya ibada zao, au kwenye mastore yaliyo chini chini sana au chini ya ardhi ndio wanafanya ibada zao. Na wale waliokamatwa katika maficho yao, taarifa labda zilipofahamika, habari hizo zilipovuja, halafu wale waliokamatwa sasa walipelekwa sehemu inayoitwa Siberia au Siberia. Sehemu hiyo ilikuwa ni mahali maalum pa mateso. Ni kama viko visiwa maalum ambavyo vinakuwa vya mateso, kama kisiwa kimoja huko ambacho kina sehemu maalum ya mateso ambapo alipelekwa na Nelson Mandela katika miaka yake 27. Palikuwa sehemu hiyo ni maalum kwa wale ambao ni majitu makorofi, watu hatari sana katika jamii ambao walitakiwa kuteswa, walitakiwa kuwa katika ulinzi mkali sana, ndio walipelekwa sehemu hiyo ambayo alipelekwa Nelson Mandela. Sasa kuna sehemu mbalimbali zinatengwa, sehemu mbalimbali, wakati mwingine ni visiwa mbalimbali vinatengwa kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya mateso mbalimbali katika jamii. Watu kadhaa ambao ni waajabu ajabu wanatupwa kule. Hata hapa kwetu kuna yako sehemu fulani, yako magereza maalum kwa ajili ya watu ambao ni makruku, ambao ni watu ambao ni wahalifu wa kupindukia, wana magereza yao ambao wanawekwa, ambayo yana ulinzi mkali sana na tena yana kibano kikali sana au yana mateso makali sana. Sasa Wakristo sasa, watu ambao wameokolewa, ambao walikuwa wanaabudia katika maficho kule Urusi, walikuwa wanapelekwa sehemu inayoitwa Siberia. Sasa kulikuwa na mwinjilisti mmoja ambaye ni mwinjilisti ambaye alitokea Uholanzi. Mwinjilisti huyu anaitwa Corrie ten Boom. Mwinjilisti huyu Corrie ten Boom ni mwinjilisti ambaye amepata sifa katika miaka ya karibuni kwa jinsi ambavyo ni mtu shujaa wa imani ambaye alisimama katika imani hata katika mazingira ya mateso sana katika nyakati hizo za ukomunisti uliokuwa umeshamiri Urusi na Ulaya Mashariki. Na alipenya katika ngome hizo na akawa tayari kwenda kuipeleka injili kule hata katika mazingira ya mateso sana. Sasa huyu Corrie ten Boom, kunakuwa na habari nzuri sana juu ya huyu Corrie ten Boom ambaye labda kwa wale wanaweza kuwa haraka kuandika spelling za jina la mwinjilisti huyo ni Corrie, alafu katikati kunakuwa na 10 kama tunavyoandika 10 10, Corrie 10, alafu kunakuwa sasa na Boom B O O M. Mwinjilisti huyu Corrie ten Boom